Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi nikiombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Kama kawaida ya afisa habari ndani ya klabu ya Simba Haji Sunday Manara, pale Simba ambapo inakuwa inacheza, iwe imefungwa, iwe imeshinda, hata iwe imesare, basi utamsikia Haji Sunday Manara anauzungumzia ushindi ambao klabu ya Simba inakuwa umeupata. Hii leo Simba ilikuwa na mchezo ambao ulichezwa kwenye dimba la CCM Kirumba, ambapo Simba ilikuwa inacheza na Polisi Tanzania, na mchezo ukamalizika kwa faulu safi kabisa ambayo imefungwa na Luis Jose Miquissone. Sasa Haji Sunday Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuzungumzia ushindi huo, lakini pia kabla mchezo haujaanza, Haji Sunday Manara aliposti kikosi cha Simba ambacho kilikuwa na golikipa Aishi Manula, nambari 2 Shomari Kapombe, 3 Mohamed Hussein, 4 Joash Onyango, 5 Pascal Wawa, 6 Tadeo Lwanga, 7 Larry Bwalya, 8 Mzamiru Yassin, nambari 9 John Bocco, 10 Chris Mugalu, 11 Luis Jose Miquissone, huku wachezaji wa akiba akiwa Beno Kakolanya, Era Senyoni, Kennedy Juma, Hassan Dilunga, Bernard Morrison, Meddie Kagere pamoja na Perfect Chikwende, huku akiandika maneno haya: inshallah iwe heri kwetu jioni ya leo hapa CCM Kirumba Mwanza. Sasa baada ya ushindi huo, Haji Sunday Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram akaandika kwamba alhamdulillah kwa ushindi ambao wameweza kuupata. Lakini pia Haji Sunday Manara ameandika kwamba nawaona pia Utopolo kama hivi wakiwa wanaiogopa Simba hiyo tarehe 3. Maana hii yote tunawaonyesha jinsi ambavyo tulivyo vizuri zaidi, na amewaambia kabisa Dar es Salaam Africans kwamba wao wanaamini pia mechi hiyo watakwenda kushinda. Lakini pia mchezo ujao kwa upande wa Simba watakwenda kucheza dhidi ya Mbeya City hapo hapo kwenye dimba la CCM Kirumba. Na mpaka sasa hivi msimamo Simba ina pointi 70 ikiwa na michezo 28, huku Yanga nafasi ya pili ikiwa na pointi 64, nafasi ya tatu ni Azam ikiwa na pointi 63 baada ya mchezo huo kumalizika. Hivyo Simba inaendelea kujijengea mazingira mazuri ya kunyakua ubingwa wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Kwa mwendo huu jinsi ambavyo unaotazama wa Simba, unadhani Yanga inaweza ikaweza kushinda ubingwa? Kwani tayari Simba inaonyesha kabisa kwamba mpaka hapo alipofika tayari ubingwa upo karibuni. Toa maoni yako kwa ushindi wa Simba pia uweze kuzungumzia, nami nitapitia. Mimi naitwa Chicharito JR na hapa ni Swahili Media. Nikombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa habari mbalimbali za kimichezo.